Habari za uchumi na biashara kwa usiku wa leo, ambapo upo nami Vumilia Mwasha. Mchango wa sekta ya kilimo nchini katika pato la taifa ni mdogo kutokana na kilimo duni kinachotumia jembe la mkono ambacho kinawanyima fursa wakulima kuendesha kilimo cha biashara. Kwa mujibu wa ripoti ya mtazamo wa kiuchumi Afrika kwa mwaka 2016 iliyotolewa na Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB, sekta hiyo inachangia asilimia 4 tu ya pato la taifa. Akizindua ripoti hiyo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Viwanda, Uwekezaji na Biashara Charles Mwijage amekiri kuwa mchango wa kilimo kiuchumi ni mdogo kutokana na wakulima wengi kukosa elimu na soko la uhakika la mazao yao.
Tutoke hapa, lazima tuende kwenye kilimo. Lakini kitu kimoja ambacho nimewaeleza, kwa nini watu hawalimi? Kwa mfano, there was a time sisi kwa tunazalisha marobota 600,000 ya pamba, leo tunazalisha 150. Kwa nini imeshuka? Kwa hiyo ni kwamba kitu cha kufanya ni kuwahakikishia watu kwamba kuna soko. Lakini kitu kingine cha kuangalia ni kuhakikisha kwamba ule kasi ya upotevu wa mazao ya shamba, ile post harvest loss, inapungua.